Katika milima ya Loliondo pembezoni mwa hifadhi ya Serengeti, lilizaliwa tukio lililogeuza kijiji kidogo kuwa makao ya matumaini ya maelfu ya watu waliokuwa wakihangaika na magonjwa sugu, watu waliotoka kila kona ya dunia, si kwa utalii, bali kwa kikombe cha dawa kutoka kwa mzee mnyenyekevu wa kanisa aliyejulikana kama Babu wa Loliondo. Lakini je, kweli kikombe hicho kilikuwa na miujiza ya kimungu au ni matumaini yaliyokuzwa na kiu ya kupata uponyaji? Mhusika mkuu wa hadithi hii ni Mchungaji Ambilikile Mwasapile, aliyekuwa mzee mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, yani KKKT. Alikuwa akiishi maisha ya kawaida katika kijiji cha Samunge ndani ya wilaya ya Ngorongoro kabla ya kudai kuwa alipata mafunuo ya kiroho mwaka 2010. Katika ndoto hizo, babu alielekezwa na Mungu kutumia mmea wa asili uitwao Karisa Edurisi au Mugaliga kuandaa dawa ya kutibu magonjwa mbalimbali. Akahakikishiwa kuwa mtu yoyote atakayekunywa kikombe kimoja tu angeponywa bila kujali aina ya ugonjwa unaomsumbua. Habari zilisambaa kwamba kuna mtumishi wa Mungu anayetoa kikombe cha dawa kinachotibu UKIMWI, saratani, kisukari, presha, kifafa, magonjwa ya moyo, mapafu na hata upofu. Hofu na tumaini vilianza kutawala miongoni mwa Watanzania hata nchi za jirani. Ilianza kama minong'ono midogo midogo tu mtaani, lakini ndani ya miezi michache Loliondo ikageuka kuwa mji wa matumaini makubwa. Maelfu ya watu walianza kusafiri kwa mabasi, magari binafsi, pikipiki hadi hata kwa miguu. Kulikuwa na foleni za magari zisizoisha, zingine zikichukua zaidi ya siku 2 hadi kufika kijijini Loliondo. Kilichostabisha zaidi ni kuwa watu walikuwa wakimiminika huko, hawakuwa watu wa kawaida tu. Miongoni mwa waliokwenda kunywa kikombe walikuwa ni mawaziri na wabunge, wanasiasa mashuhuri, maaskofu na wachungaji, maafisa wa serikali, wasanii, wanajeshi na hata watu kutoka nje ya nchi kama Kenya, Uganda, Rwanda, DRC, Burundi na hata Sudani ya Kusini. Hakukuwa na ubaguzi, tajiri na maskini, wote walikaa kwenye foleni moja wakingojea kupata kikombe cha babu. Gharama na utaratibu wa kupata kikombe cha babu. Tofauti na matarajio ya wengi, kikombe hicho kilikuwa kinauzwa kwa fedha ya Kitanzania shilingi 500 tu, kiasi kidogo sana ikilinganishwa na thamani ya matibabu katika hospitali. Utaratibu ulikuwa rahisi tu: fika Samunge, uandikishwe, ulipe kikombe chako shilingi 500, upewe kikombe chako, ukinywe papo hapo, kisha ondoka. Hakukuwa na haja ya vipimo, majibu ya maabara wala vipengele vya kitabibu. Dawa ilikuwa ni imani yako tu. Swali la kujiuliza, je, wapo waliopona? Wengi walirudi wakidai walipata unafuu mkubwa. Mtu aliyeugua kisukari kwa zaidi ya miaka 12 alidai kiwango chake cha sukari kilishuka hadi kawaida baada ya kunywa kikombe hicho. Wengine walidai kupona HIV. Wagonjwa wa moyo na mapafu walieleza jinsi walivyoweza kupumua kwa urahisi mara baada ya kunywa dawa.
Lakini pia kulikuwa na waliodai hawakupona na hata wengine walifariki siku chache baada ya kunywa kikombe. Wakati maelfu wakimiminika Loliondo, sekta ya afya na madaktari walitoa tahadhari kali, wakisisitiza kuwa hakuna ushahidi wa kisayansi unaothibitisha tiba hiyo. Hata hivyo, serikali haikukataza zoezi hilo moja kwa moja, badala yake iliamua kulidhibiti kwa kuweka daktari na maafisa wa afya kusaidia usalama na ufuatiliaji. Wapo waliodhani kuwa serikali haikutaka kupoteza imani ya wananchi waliokuwa tayari wakiamini. Tukio la Babu wa Loliondo lilibeba uzito wa kihistoria kwa sababu lilitikisa imani ya watu kwenye tiba ya kisasa, wengi wakiacha dawa zao za hospitalini na kukimbilia kikombe cha babu. Liliibua mijadala ya kitaifa kuhusu tiba mbadala, mitishamba na miujiza. Liliathiri mfumo wa huduma za afya, huku hospitali nyingi zikipungukiwa na wagonjwa ghafla. Liliathiri hata uchumi mdogo, kwani Samunge iligeuka eneo la kibiashara ghafla, bidhaa zikiuzwa kwa bei ya juu. Ghafla mzee Ambilikile Mwasapile akaanza kuporomoka umaarufu. Kadri muda ulivyopita, matumaini yaligeuka shaka. Baadhi waliodai kupona wakaanza kurejea hospitalini, huku wengine wakifiwa na ndugu zao waliokwenda Loliondo. Kesi kadhaa zilifika kwa vyombo vya habari, hata bungeni, baadhi ya wabunge wakisema kikombe hicho ni uhuni wa kimya kimya. Umaarufu wa babu ukaanza kupungua na hatimaye Samunge ikarejea kuwa kijiji cha kawaida. Kikombe cha Babu wa Loliondo kilikuwa zaidi ya dawa, kilikuwa ishara ya matumaini, kiashiria cha imani za watu na kioo cha hali ya mfumo wa afya. Je, ilikuwa ni miujiza ya kweli au ilikuwa ni saikolojia ya jamii inayotafuta faraja? Kwa wengi jibu linasalia kuwa fumbo, lakini kwa historia ya Tanzania, tukio hilo linakumbukwa kama moja ya visa vya kipekee vilivyowahi kutokea katika karne hii. Je, wewe ungependa kunywa kikombe cha babu au ungeendelea na matibabu kwa Dokta Tupa? Tupe maoni yako mahali hapa. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa makala nyingine kama hii. Karibu tena. Hii ni Afrika Huru.